Amina. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kunifikisha siku hii ya leo.
Amen.
Mimi na familia yangu tuko wazima, tunamshukuru Mungu.
Amen.
Kwanza kabisa mwaka jana mwezi wa 12 nilikuja katika kanisa hili la Ufufuo na Uzima nikiwa mgonjwa.
Ndio. Ndio.
Niliugua, ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 9.
Ndio.
Imekuwa ni mwaka juzi sasa.
Ndio.
Nilidondoka tu ghafla nikiwa pale ndani dukani. Nilivyodondoka ghafla basi nikapoteza fahamu pale pale. Nilipopoteza fahamu pale, nilipopata fahamu nikaanza kutapika sana. Nilipoanza kutapika nikakaa, baada ya muda nikaenda wapi? Hospitali. Nilipofika kule hospitali nikapata matibabu. Nilipopata matibabu nikarudi nyumbani, lakini hali yangu haikuweza kukaa vizuri.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikawa naendelea na dawa ambazo nimepatiwa kule, nikaona bado hali yangu haijakaa sawa.
Ndio.
Basi nikawa naota ndoto za ajabu ajabu sana, yaani napambana na watu afu nawafahamu kabisa.
Ndio.
Baada ya kuwa naota hizo ndoto, basi nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, kwanza mlipokuwa mnasali kule mnaita njoo njoo. Basi kila nikilala hivi ndani naona kama vile naitwa naitwa naitwa. Basi usiku nikalala nikaota ndoto, nikaambiwa kwamba usipambane na hao maadui zako, nenda kanisani kaombewe. Kweli nilipofika kanisani nilikuwa na mapepo sana, nikaombewa nikaombewa, hatimaye mapepo nikapona kabisa. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwa kuniponya, nimepona na mpaka amenivusha mwaka 2023 nimevuka, nimeenda kuona mwaka 2024. Namshukuru Mungu sana na shukrani kubwa za dhati ambazo ninazo.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hiki ambacho nimekiandaa hapa.
Amen.
Asanteni. Naomba baba.
Mungu akubariki sana. Mpigie makofi Bwana Yesu. Ubarikiwe sana. Naomba nikuombee. Funika macho yako hapo hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kama ambavyo umekuwa mwaminifu, umemponya kutoka kwenye matatizo yalikotoka yasikojulikana. Umemponya na umemsaidia, na hata leo ameingia tarehe mpya tena. Ninatamka mafanikio makubwa, ukaongozwe tena katika njia nyingine mwaka 2024, njia ya mafanikio, njia ya ujenzi wa nyumba zaidi ya moja kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya mafanikio ikaipate familia yako, ikavamiwe kwa mafanikio katika jina la Yesu Kristo, na kila mtu mwenye pumzi aseme imeshakuwa.
Nimeshakuwa.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Finance, amen. Mungu